Sijui unanielewa ya.
Nilimsikia bwana Tiza akiwa anasema kwamba huyu anasemaje mimi ni kijana wake. Nilikuwa nataka utupitishe hapo. Yaani hiyo kusema kwamba wewe ni kijana wake. Kwa nini ni kijana wake na anakataa hilo? Tuliweke sawa hili kwa sababu wote mnafanya kazi moja. Wote ni watu ambao mnadili na jadi na wote Watanzania wanawatazama hapa. Tafsiri hii ina maana gani? Kuliweka sawa.
Sisi wote, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi wote tunajenga nyumba moja. Na kama tunajenga nyumba moja, riziki huwa anatoa Mungu, sawa? Kama riziki anatoa Mungu, sisi katika kugombana kwetu labda tunagombania, tunaweza kusema labda nini, sijui ni wateja, sijui ni nini. Alafu mimi sikuwa serious kwa sababu wote tunatukana.
Wewe unaweza kuwa na wateja kuliko mimi.
Yeye ananitukana, yeye tunatukana, sawa?
Kwa upande wako subiri kwanza. Hapo hapo nimeingia interview.
Sisi, yeye ananitukana, mimi namtukana, wote sisi tunakaa tunafanya moja, sijui unanifahamu.
Waandishi. Samani.
Lakini katika vitu ambavyo vipo sawa, hakuna haja sisi ya kugomba, kwa sababu unajua hii nchi inaendana na sheria, sijui unanielewa.
Vipi?
Kila kitu kina utaratibu wake, na ndio maana sisi tunapokuwa tunagombana, hatujakuja kugombana.
Mimi ni kijana wako. Mimi ni kijana wako. Oya, mimi ni kijana wako, tulia wewe.
Tusifanye mambo ya kugombana sasa.
Tulia, mimi ni kijana wako. Mimi ni kijana wako.
Tusigombane, hatujakuja kugombana, tufuate sheria ndugu.
Katika rada za nguvu ninazoona, kuna niliona kabisa ni jinsia ya kike na watu ambao wako watatu walikuwa nyuma katika jinsia ya kike. Kwa hiyo hatuna haja kusema kwenye mitandao hapa, mwisho wa siku tutawapa maneno waganga feki, maana sio kila mganga anaweza akajiamini akaja hivi kusema. Unaposema lazima uwe na uhakika. Mimi nina uhakika, nina nguvu, najua, ndio maana nasema.
Sasa hapo tugusie hapo hapo kwenye waganga hapo. Kumekuwa na waganga wengi sana hapa Tanzania na wapo baadhi ya waganga, labda nimsemee mganga Dr. Manyaunyau. Yeah.
Subiri kwanza. Manyaunyau sio mganga. Nisikilize bro.
Ni nani?
Msipende kuwapa watu vyeo. Manyaunyau anapenda kuitwa mganga ila sio mganga. Maana ya mganga ni uganga ulionao katika mwili au katika shughuli zako. Ukiniambia Manyaunyau ni mganga, kaishamtibia nani au alimpa nani dawa akafanikiwa, nitafutie mmoja.
Kwa hiyo tumuite nani sasa?
Yule muite shabiki wa mganga.
Sawa. Amekuwa akikuzungumzia mara kwa mara kwa matendo yako.
Ndio.
Wewe unamchukuliaje Manyaunyau?
Yule acha nizungumzie, mimi ndio habari ya Dar es Salaam, namsumbua, namuumbua na nataja.